Has_billion jana Harmonize alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walipata nafasi ya kupiga show ya kibabe Mbagala zake, ambapo alifanikiwa kuweza kupanda jukwaani na kufanya show ambayo kiukweli kabisa iliandika alama katika ulimwengu wa mziki wa kwake. Miongoni mwa matukio mazito ambayo jana iliweza kuzungumziwa kwa ukubwa zaidi ni baada ya Harmonize kuweza kusimama na kusema kwamba hakuna msanii anayemzidi kwa kipato hapa nchini Tanzania. Yaani hadhani kama kuna msanii ambaye anamzidi kwa pesa kutokea hapa nchini Tanzania. Baada ya Konde kuzungumza hivyo, kumekuwa na mambo mengi kidogo ambayo amejitokeza na watu wamezungumza vitu vingi kuhusiana na hiyo kauli. Mimi nikasema kazi yangu ni kuwa nampasha mwana has_billion baadhi ya update ambazo nakuwa nimezipokea, na miongoni mwa update ambazo zimejitokeza na kuzua tafulani kidogo ni hiyo ya Harmonize kudai ya kwamba hakuna anayemfikia kwa kuwa na pesa. Mwana has_billion anatambua kwamba we ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia game la Bongo na wanafahamu pia mambo na masuala ya kimziki hapa nchini Tanzania. Hii kauli tuipe asilimia ngapi kati ya 0 mpaka 100? Wewe ungalipewa nafasi ya kuweza kujaji Harmonize, ungempa nafasi ya ngapi kwa wanamziki wenye pesa hapa Bongo? Niambie kwa njia ya comment.
Tuendelee ama tusiendelee? Oya, usikubali yeyote anakukatisha tamaa kwenye maisha yako mwanangu, au sio? Usikubali yeyote anakukatisha tamaa. Tumezaliwa mtaani, mitaa imetulea mpaka tumetoboa wanangu, si ndio? Oya, kwani mitonyo sasa hivi tunayo hatuna? Hatuna. Kwani kuna anayetuweza kwenye hii nchi kweli kwa wasanii sanii hawa? Si mipunga ipo, si ndio? Kama huwezi kukata tamaa, weka ile mkono moja juu mikono, yeah. Yeah. Bombo crack. Sasa kama nilivyowaambia wanangu, tumefungua mfuko wetu wauni ukiwa na buku.